Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi mtazamaji, kupitia akaunti hii uko na mimi Amsadat, na leo hii nataka tupige story kuhusiana na huyu mwanadada ambaye ana trendi sana kwa sasa hivi, Tanasha, ambaye inasemekana anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, Simba wa Tanzania. Basi iko hivi, kuja tumjue kidogo huyu mwanadada. Huyu Natasha anaitwa Tanasha, sio Natasha, Tanasha Donna Barbiere Okoche aka Zahara Zaire, na ana umri wa miaka 20. Huyu mwanadada ni Mkenya lakini pia ni nusu Muitaliano. Mkenya na Muitaliano wamechanganyikana. Wazazi wake walichanganyikana hivyo, lakini bahati mbaya hatujabahatika kujua yupi ni Mkenya kati ya baba au mama, au na yupi ni Muitaliano kati ya baba au mama. Lakini hivyo hivyo, aliweza alipokuwa na miaka 11 aliweza kwenda Europe, yani katika nchi ya Belgium, ambapo aliposoma katika elimu yake yote ameweza kupatia huko. Lakini huyu mwanadada ana uwezo wa kuongea lugha tano katika kwa kifupi anaweza kuongea lugha tano. Anaweza kuongea lugha ya Kiingereza, anaweza kuongea Kiswahili, anaweza kuongea Kifaransa, lakini pia anaweza kuongea Kidachi bila kusahau na Kihispania. Alipokuwa Ubelgiji alijiunga, kipindi hicho anasoma, alikuwa anasomea masomo ya tourism, yani masuala ya utalii. Lakini katika utalii wake na unaweza ukaelewa kwamba watalii masomo mengi ya utalii yanakuwa yanahusiana masomo mengi, masomo ya lugha. Kwa hiyo ndipo alipoweza kujifunzia kusoma hizo zote lugha tano akaweza kuzijua, yani ikimaanisha Kiingereza, Kiswahili, Kifaransa, Kidachi, lakini pia na Kihispania. Basi ndipo alipomaliza masomo yake huko Ubelgiji, alirudi Tanzania, alirudi Kenya, alirudi Kenya ambako aliweza kuendesha maisha yake na kwa familia yake ipo huko, ambapo anafanya shughuli zake za umodo, lakini pia video vixen anafanya shughuli zote hizo, lakini mpaka sasa hivi anafanya kazi ambazo ni umodo, anafanya kazi ya umodo, lakini sio umodo tu, anafanya kazi katika redio ambayo inajulikana kuwa NRG iliyopo Kenya. Hapo anafanya kazi, lakini ana brand yake ya nywele ambayo ameipa jina, kwa jina aliloipa mtazamaji, ameipa jina yeah, anafanya kazi katika redio. Hivyo ndiko hivyo iko hivyo mtazamaji. Huyo ndo Tanasha ambaye inasemekana ana kwichikwichi na Mondi, japokuwa haijathibitishwa. Hayo ni maneno tu ambayo yanazushwa, yanasemwa, lakini kama lisemwalo lipo, basi yawezekana kuna kitu cha namna yake au kitu fulani ambacho kinaendelea. Iko hivyo mtazamaji. Sasa chanzo kikubwa hatujajua kwamba imekuwaje mpaka anasemekana na kwichikwichi na dada, na braza yetu. Yeah, I'm sorry, ana kwichikwichi na kaka yetu mpendwa Mondi Diamond Platnumz, Simba. Basi yote hayo ni majina yake. Hebu kaa hapa hapa uendelee kujua ni nini kinachoendelea, na tukipata kamili tutakuletea. Kwanza tutaka tujue huyu mwanadada ni mdada wa aina gani. Basi tumeshamjua asili yake ni wapi, ni Kenya, lakini pia ameweza kufanya video ile video ya Nagaramia ya aliyofanya Christian Bella pamoja na Alikiba, alikuwepo katika hiyo video ambayo ilikuwa imetamba sana kwa kipindi hicho hiyo ngoma, lakini bado na hiti mpaka sasa hivi ameweza kushirikishwa, ameweza kufanya katika hiyo video. Basi usisite kusubscribe na kugonga comment kama umeielewa hii video, basi sema chochote nini unachoelewa. Tutaka tumjue tu huyu mwanadada. Asante, ulikuwa na mimi Msadati.